Tusalimiane, tuanze kuhojiana tu. Ha? Nyie hamna hata salamu nyie, mnataka tuhojiane tu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ndo maneno, haya twende. Kwa swali lako kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumesafiri salama. Tulikuwa Dar es Salaam, tumecheza na JKT, tukaja tukasimama Tabora kwa ajili ya kutrain pale. Na jana Mungu akajalia tukasafiri salama, tumefika salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwenye hilo. La pili kubwa ni kwamba tuko hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Hii ni formality tu kuzungumza nini kitachokuwa, kwa sababu mchezo wenyewe ni kesho. Lakini mpaka tumefika hapa Kigoma ni kwamba utayari wa kucheza mechi ya kesho tunao.
Unaonaje mchezo ukilinganisha na mchezo uliopita?
Tulicheza na JKT, sasa tunacheza na Mashujaa. Ni timu mbili tofauti. Obvious hata approach yake itakuwa ni tofauti. Kwa sababu wale ni JKT, hawa ni Mashujaa. Ni timu mbili tofauti. Lakini maandalizi ya kucheza na timu kama Mashujaa, moja ya timu nzuri, timu yenye kushindana, ina mwalimu mzuri ambaye ana experience. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaenda kupambana na timu iliyokuwa nzuri na bora. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu kama hiyo mpaka tumefika Kigoma ni maana kwamba tumejiandaa nayo.
Na pengine ukitazama Mashujaa kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, kitimu, ukitazama na timu yako, pengine unaona unakwenda kukabiliana na Mashujaa namna gani katika mchezo wa leo?
Nimeshajibu kiujumla kwamba timu ya Kigoma tunaheshimu kwanza. Moja ya kanuni ya fair play ni kumrespect nani mpinzani wako. Sisi tunawaheshimu. Sisi tunawaheshimu wao. Sasa tunataka kumchagua mmoja mmoja hapa, hatupigi kura. Sisi tumekuja kucheza na Mashujaa. Tunawaheshimu Mashujaa kama wapinzani wenzetu ambao tunao kwenye ligi ya Premier League. Hilo ndio kubwa. Sasa nichambue mchezaji mmoja mmoja ili nataka nichague timu ya taifa.
Sawa. Ukiangalia Mashujaa, kwa unategemea changamoto gani kubwa hasa kutoka kwa mpinzani wako?
Baada ya dakika 90 ukija kuniuliza swali hilo nitakujibu. Lakini sasa hivi ni mapema mno kusema lolote. Ni kwamba tumekuja kushindana na Mashujaa, moja ya timu nzuri ambayo kwenye mashindano ya Premier League. Tunawaheshimu kwenye hilo. Kwa hiyo ukitaka chochote juu ya hilo, filimbi ya mwisho ya referee, niulize swali hilo nitakujibu.
Pengine morali na ile mentality ya wachezaji kadri mnavyoitazama kuelekea kwenye mchezo huu.
Obvious morali ipo mpaka tumefika hapa tena tutakuwa kuna morali. Morali ipo. Morali ipo kwa sababu kucheza na timu nzuri yenye ushindani, inacheza kwao, kwenye uwanja wao, ina washabiki wao, ina wapenzi wao. Sasa utakosaje morali? Kwa hiyo hilo swali lako, morali ipo. Sisi tunakuja kucheza na timu ambayo tunaamini ni timu nzuri, ni timu yenye kushindana na iko kwao. Sasa utakosaje morali na kushindana na mtu kama wewe?
Kocha, mkutana na timu ambayo ina tabia chini na inatumia mipira mirefu kwenda kushambulia, unaenda approach gani kwenda kukutana na timu hiyo?
Ndio. Kesho tutakuja mpirani? Njoo.
Na injury yote kwa timu yako ambayo umesafiri nao ambayo labda bado kukosekana?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi vijana wote wako vizuri na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu walale salama, waamke salama, kwa sababu kwenye jambo lolote lile kuna haki na wajibu. Kwa hiyo Mungu akiwajalia wakiamka salama, waende wakatimize wajibu wao.
Kocha, ujumbe kwa mashabiki wa Namungo.
Ujumbe wanajua. Wanajua kwa sababu nani Namungo, mimi siku zote mimi ni muumini wa mchezaji wangu wa 12 ni supporters wangu. Na ndio mchezaji wangu wa 12. Kwa hiyo nao wanajua wajibu wao. Hapa Kigoma Namungo wapo na kesho watakuwepo. Na wale tulioacha Ruangwa nao watakuendelea kusupport kwa sala zao na dua zao, kwa sababu wanajua moja ya wajibu wao ni kusupport timu yao. Kwa hiyo wale ni wachezaji wangu wa 12, wala sina shaka nao.
Karibu sana Kigoma.
Nishafika, alhamdulillah, shukrani sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Abdalla Mfuko, ni mchezaji wa Namungo. Sisi kama wachezaji kwa utayari wetu, sisi tupo tayari kwa mechi, kwa sababu kwanza tunashukuru tumetoka safari salama, tumefika hapa eneo la kazi salama. Kubwa ambalo tunalo sisi ni kwamba mwalimu ameshamaliza kila kitu, kashafanya vile vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Kwa hiyo sisi wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Nyie kama wachezaji mnaonaje wapinzani wenu?
Kwanza tunajua tunacheza na timu aina gani na tunajua sisi wenyewe tuna mpango gani ambao tunakabiliana na hiyo mechi. Kwa hiyo mpango wetu ndio utatufanya tujue tunaingia na nia gani ili ya kupata matokeo mazuri.
Hadi sasa kuna chochote ambacho mmekutana nacho kama wachezaji ambacho kinaweza ikawa ni mbinu ya kuwatoa mchezoni?
Hapana, hamna kitu ambacho tunakumbana nacho. Sisi tupo vizuri, kila wachezaji wote wako salama, hakuna mchezaji mwenye injury, kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitatufanya sisi tuwe na wasiwasi wa mchezo.
Nyie kama wachezaji, wewe binafsi na timu nzima, huu mchezaji una umuhimu gani, una umuhimu kiasi gani kwenu nyinyi?
Sisi kila mchezo kwetu una umuhimu. Kila mchezo una umuhimu. Kwa hiyo tushacheza michezo mitano, ina maana mchezo huu pia una umuhimu wake kwa sababu tumekuja kupambana ili tupate matokeo mazuri.